Kitu kingine nataka niambie baadhi ya kina mama wale ambao wamepooza sehemu za siri, alafu wako wazi, wana maji mengi, sababu wanaume hawataki kitu kama hicho. Unaweza ukakosa hata kuolewa sababu ya hilo kasoro. Hilo ni kasoro kubwa sana kina mama, msifikiri lidogo, likubwa. Mwanamke lazima awe ananata, awe amekaza, endeni awe na moto. Ndiye raha ya utupu wa mwanamke. Sasa dawa ni nini kwa ajili ya Allah? Ni mbaazi. Shachukua ile mbaazi, chukua ile majani yake hayajakomaa. Yale majani ya filingiti, fanya hata fungo sita, vidongi sita. Ukishamaliza kufanya vidongi sita, chukua kimoja, shindisha huku kuanzia asubuhi, umekishindisha kule kwenye uke wako kuanzia asubuhi mpaka usiku. Ukitaka kulala na mumeo, oga tu kama kawaida, safisha kama kawaida, nenda ukalale. Baada ya wiki moja stopisha. Mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wa Allah. And then after 1 month au 2 months ukiamua unaweza ukarudi tena, sababu utupu utulie, ukauke, uwe vizuri, unate vizuri. Hiyo ni dawa kwa ajili ya Allah. Dawa ni chakula tunachokula.